Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Jeshi la Afrika Somalia linasema vyake na kundi la Al-Shabaab nalo linadai vyake juu ya idadi ya waliouawa katika shambulio la vikosi vya Ethiopia. Maelfu ya watu wakiwemo Waislamu kutoka nchi mbalimbali duniani wameshuhudia ibada ya kumswalia marehemu Muhammad Ali nyumbani kwao Louisville. Kenya yaazimia kuendelea na miradi yake ya miundombinu licha kukabiliwa na ushindani mkubwa kutoka kwa taifa jirani ya Tanzania.
Na katika michezo leo, kulipizana kisasi kunatoa adhabu kali. Mahasimu wa vikapu Golden State Warriors waonyeshwa kivumbi na Cleveland Cavaliers katika raundi ya tatu ya mechi za NBA.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Mazishi yanayofuata taratibu za Kiislamu kwa ajili ya kumzika mwanamasumbwi bora kuwahi kutokea duniani na mtetezi wa haki za binadamu Muhammad Ali yamefanyika hii leo kwa sala ya jeneza kwenye mji alikozaliwa Louisville, Kentucky. Watu wapatao 16,000 wa rika zote walikusanyika kwenye ukumbi wa Freedom kushuhudia sala hiyo ya Ali ambaye alifariki dunia wiki iliyopita akiwa na umri wa miaka 74. Meneja wa zamani wa Muhammad Ali, Don King, na mchungaji Jesse Jackson walikuwa ni miongoni mwa watu waliojitokeza kwenye ukumbi huo wa Freedom ambako Ali alipigana kwenye pambano lake la kwanza la ushindi dhidi ya Tunney Hunsaker mwaka 1960. Maziko ya mwanamasumbwi huyo ambaye ni miongoni mwa watu mashuhuri zaidi kwenye karne ya 21 yatafanyika hapo kesho Ijumaa huko Louisville. Vikosi vya kulinda amani nchini Somalia, AMISOM, vinasema vimejibu shambulizi katika moja ya ngome zake zinazoendeshwa na vikosi vya Ethiopia na vya Somalia. Kundi la Al-Shabaab linadai limewaua wanajeshi wa AMISOM 60 kwenye shambulio hilo na kuwaondoa kwenye ngome yao katikati mwa mji wa Halgan, madai ambayo AMISOM na Ethiopia zimekanusha. Vikosi vya AMISOM pia vinasema vimewaua wapiganaji 110 akiwemo raia mmoja wa nchi za magharibi kiasi cha kilomita 300 kutoka mji mkuu Mogadishu. Naye msemaji wa vikosi vya usalama Somalia anasema wamethibitisha kuwa wapiganaji 240 wameuawa na wamefanikiwa kuhesabu miili yao katika kambi hiyo ya Halgan. Na sasa basi naungana moja kwa moja na Simiyu Werunga ambaye ni mchambuzi wa masuala ya usalama akiwa katika studio zetu za Nairobi. Karibu sana Werunga. Tukianza, nani amemua nani?
Asante.
Maanake ni utata mtupu.
Wote lazima wameuana, lakini jambo la kuhuzunisha ni kwamba bado wanamgambo wa Al-Shabaab wanaweza kuwa na ukali wa kuingia katika kambi ya AMISOM na kushambulia jeshi la nchi moja ambayo ni mmoja ya yale mataifa ambayo yamechangia katika jeshi la AMISOM. Tatizo ambalo nadhani sisi kama watu wa Afrika Mashariki tunajiuliza ni vipi sasa hii ni nchi ya nne. Walianza na Burundi, wakaenda Uganda, wakapigana na Kenya na sasa tunaambiwa wako Ethiopia. Ukweli unaweza kuwa ni kwamba kweli waliingia kwenye kambi na wakafanya hayo matatizo, na hata kama Ethiopia ilirudisha mashambulio ama mashambulizi, ilikuwa ni retaliation, na ni kuhuzunisha kwamba bado tunaweza kuingiliwa katika kambi zetu za wanajeshi, na hali tunaelewa sasa ni vipi wanamgambo wa Al-Shabaab wanapanga mikakati zao.
Simiyu, Kenya na Ethiopia mwanzoni, mambo haya yalipoanza zilionekana kila mmoja ina upande wake kwa kuangalia zaidi maslahi yao. Ni sawa kwa nchi hizo kujumuishwa pamoja AMISOM?
Nadhani kwanza kila nchi ilikuwa na kile kwa kimombo tunaita special national interest, lakini ilipoamuliwa kwamba hili jambo litatuliwe na Umoja wa Afrika, hapo ndio walilazimishwa kujiunga na kikosi cha AMISOM ili wapate msaada kama kikundi kimoja, na hii operesheni iwe chini ya Umoja wa Afrika. Na ndio maana tunaona kwamba saa hizi nchi hizi mbili hazina ile tunaita unilateral decision making, kwa sababu decision zote zinafanywa na AMISOM na lazima ziwe ratified na Umoja wa Afrika. Hilo ni tatizo kati ya hizi nchi mbili, kwa sababu sasa inawakatizia ile nafasi ya kuamua kibinafsi kama nchi, kujipanga kibinafsi kama nchi, na ni vipi wanaweza kupambana na huu ili jangili au majangili wa Al-Shabaab. Na ndio naona kwa sababu imekuwa ni vigumu saizi, hatupati ukweli ni vipi mambo yanaendelea katika nchi ya Somalia.
Shukran sana. Ni Simiyu Werunga, mchambuzi wa masuala ya usalama. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Utata unaendelea kuhusu utambulisho wa raia wa Eritrea aliyedaiwa kuhusika pakubwa katika kusafirisha wahamiaji kutoka Afrika hadi Ulaya kinyume cha sheria. Medhanie Mered alikamatwa Khartoum kwenye harakati za pamoja na maafisa wa Sudan, Uingereza na Italia. Mwendesha mashtaka nchini Italia anasisitiza kwamba alitegemea Uingereza na Sudan kumsafirisha mtuhumiwa huyo hadi Italia, lakini marafiki wa Mered wanasema hana hatia na ni mhamiaji aliye na jina sawa na la mshukiwa aliyekuwa akisakwa. Binti wa Askofu Mkuu Desmond Tutu amesema amehisi kuna sehemu ya maisha yake yamepokonywa kufuatia hatua ya kulazimishwa kuacha ukasisi katika kanisa la Kianglikana baada ya kufunga ndoa na mwanamke mwenzake mwezi Desemba. Mfo Tutu Van Furth ameiambia BBC alivyokutana na mpenzi wake na uchungu alionao kutokana na hatua kulazimishwa kuacha kuhudumu kanisani. Mwanzilishi wa kampuni ya Microsoft Bill Gates amezindua kampeni ya kutoa kuku 100,000 kwa familia zinazoishi Afrika kusini mwa jangwa la Sahara. Bilionea huyo amesema ufugaji na uuzaji wa kuku inaweza kuwa njia nzuri ya kukabiliana na umaskini. Anakadiria kwamba kuku watano wanaweza kuzalisha dola 1,000 za Kimarekani kwa mwaka. Kenya inasisitiza itaendelea na miradi yake ya miundombinu itakayogharimu mabilioni ya dola licha ya mataifa jirani kujiondoa katika mipango hiyo. Miaka 4 iliyopita Kenya ilizindua mradi mkubwa wa ujenzi wa barabara kuu, reli, bandari na miji mikubwa ambao utagharimu zaidi ya dola bilioni 20. Lakini nchi hiyo inakabiliwa na ushindani mkubwa kutoka kwa taifa jirani ya Tanzania ambalo pia linajenga bandari na reli mpya. Katika miezi ya hivi karibuni, Uganda na Rwanda zimechagua kufanya biashara na Tanzania licha ya awali kusaini mikataba mikubwa na Kenya. Je, ni kwa nini Kenya imejikuta katika hali hiyo? Mwandishi wetu Emmanuel Gunza na mengi zaidi.
Ni harakati za kuweka ardhi tayari kwa ujenzi wa bandari kubwa nchini. Itagharimu zaidi ya dola bilioni 5 na Kenya na matumaini kuwa bandari ya Lamu itaiweka katika mstari wa mbele wa kunufaika na biashara inayoongezeka katika kanda hii. Lakini miaka 4 baada ya kuzinduliwa, utekelezaji umekuwa polepole, na ujenzi wa pekee ambao unaendelea kwa sasa ni nyumba hizi zitakazotumiwa na maelfu ya wafanyikazi watakaotumika hapa. Hakuna mengi ya kuona kwa sasa, lakini hapa niliposimama ndipo bandari itakapokuwa. Katika awamu ya kwanza kutakuwa na ujenzi wa maeneo matatu ya kuegesha meli, na hapa barabara ya kilomita 2 ambayo itaelekea katika barabara, reli na vile vile kiwanda cha usafishaji wa mafuta kitakachokuwa na uwezo wa kusafisha hadi bareli 120,000 kila siku. Ni mbwembwe huku viongozi wa Afrika Mashariki wakizindua mradi huu maarufu kama LAPSSET mwaka 2012. Lakini Ethiopia sasa imechagua Djibouti kama njia itakayotumia katika ujenzi wa bomba lake la mafuta, huku mapigano ya wenyewe kwa wenyewe nchini Sudan Kusini yakisimamisha kwa muda kuhusika kwa nchi hiyo.
Get the correct depth without.
Licha ya Uganda kutia saini mkataba wa awali na Kenya kwa ujenzi wa bomba lake la mafuta, nchi hiyo pia imeamua kuendeleza mipango hiyo kupitia Tanzania. Lakini Kenya inasema hatua hizo hazitaathiri kwa vyovyote mipango yake.
Sisi kama nchi za East Africa tuko na biashara nyingi sana. Uganda wanafanya biashara na Wakenya, Wakenya wanafanya biashara na Uganda, naye Tanzania pia inafanya biashara na Kenya na Uganda. Kwa hivyo miundo misingi yeyote ambayo inaweza elekezwa port yeyote katika East Africa Bado ni biashara ambayo tunaona kwamba bado iko kwenye kitungi kile cha Afrika Mashariki.
Mradi mwingine ambao umepata pigo ni ule wa ujenzi wa reli mpya ambayo ilitarajiwa kupitia Kenya, Uganda, Rwanda na hatimaye Burundi. Lakini hivi majuzi Rwanda imejiondoa ikisema itatumia njia ya Tanzania ambayo gharama yake ni afueni. Rais Uhuru Kenyatta ambaye alizuru eneo ambalo ujenzi umefika amewataka Wakenya kutoitisha fidia kubwa kutokana na ardhi yao.
Kuwaomba wenzangu, tafadhalini, tusiwe tusasababisha tushindwe kujenga viwanda, tushindwe kujenga reli, barabara, stima na mambo yale mengine kwa sababu ya mambo ya compensation. Mambo haya yakijengwa, hii project zikifanyika, zitasaidia kila mwananchi ambaye anaishi karibu na hizo.
Wadadisi wanasema masuala ya usalama, ufisadi na gharama kubwa ya miradi imechangia katika Kenya kupoteza nafasi hizo.
The key lesson is to do an overhaul of how we do mega projects, right from procurement to funding to rolling them out so that we have clear timelines, we have a clear procurement process, we have everything being done clearly from land acquisition and the politics that surrounds projects, the inflation of costs.
Funzo hapa ni kubadilisha kabisa mfumo mzima wa miradi hii mikubwa, kuanzia kwa utoaji wa zabuni, swala la ufadhili na jinsi inavyotekelezwa ili kuwe na muda unaotambulika wa kuimaliza. Pia swala la ardhi ni lazima lishughulikiwe na siasa pia zinazozunguka miradi kama hiyo, mbali na swala la kupandishwa kwa gharama. Nadhani tunahitaji kuanzisha mfumo mpya kabisa.
So I think we just need to come up with a new framework.
Miradi hii mikubwa ilitarajiwa kubadili kabisa maisha wa Kenya wa kawaida na kuimarisha uchumi wa taifa hili ambalo ni kubwa zaidi Afrika Mashariki. Lakini huku Kenya ikiendelea kukabiliwa na madai ya ufisadi na gharama kubwa ya miradi, majirani wake wameamua kuangalia kwingineko kukidhi mahitaji yao. Emmanuel Igunza, BBC, Lamu.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Wanamgambo wa kundi la Al-Shabaab nchini Somalia wamefanya uvamizi dhidi ya wanajeshi wa Muungano wa Afrika nchini humo. Wanamgambo hao wamedai kuwaua wanajeshi kadhaa wa kikosi cha Eritrea katika mji wa Halgan ulio katikati ya Somalia. Maelfu ya watu wakiwemo Waislamu kutoka pande mbalimbali duniani wamekusanyika katika jimbo la Kentucky kwa mazishi ya mwanabondia bora kuwahi kutokea duniani Muhammad Ali. Ibada ya Kiislamu imefanyika kwenye ukumbi wa Freedom katika mji wa Louisville alikozaliwa marehemu Ali. Kampeni kabambe ya serikali ya India ya kuweka choo kila nyumba ifikapo mwaka 2019 imepata pigo, kwani watu wengi wanakataa kuvitumia vyoo hivyo. Imekuwa vigumu kubadilisha tabia za watu kuhusu kutumia vyoo na wanawake ndio hata hawana usemi. Hivyo kumechukuliwa hatua madhubuti kuhusu suala hili la choo katika vijiji vyote nchini India. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Ni saa 10 za alfajiri katika kijiji kidogo katika jimbo la Uttar Pradesh. Kundi la watu walijitolea wanafanya doria kabla alfajiri. Wao huwa wanazuia watu kufanya haja kondeni. Rajinda amegunduliwa kwa mara ya tatu sasa akifanya haja kondeni wakati ana choo nyumbani.
Sisi ni watu wa mashambani, hivyo itachukua muda sana ili tuweze kuzoea kutumia choo.
Watu bilioni 1.1 wanafanya haja kubwa katika maeneo yaliyo wazi kote duniani. Karibu 60% ya hao wanaishi nchini India. Hii ni kwa mujibu wa shirika la Umoja Mataifa la elimu. Kwa miaka 30 sasa, India imekuwa na mpango wa kujengea watu vyoo, lakini imekuwa shida sana kuwashawishi watu kuvitumia hivyo vyoo.
हमें उसमें पसंद नहीं है।
Sipendi kutumia choo.
गर्मी से उल्टी के आने लगती है, गैस।
Kwanza joto na pia hufanya nitake kutapika.
Kwa mara ya kwanza mwaka 2014, jamii zote zilishirikishwa kikamilifu kuhusu mradi huu wa vyoo. Na kabla vyoo vyenyewe kujengwa, watu walijitolewa vijijini, walipewa mafunzo. Wamefunzwa kuhusu athari za afya zinazosababishwa na kufanya haja kubwa eneo la wazi. Lakini kitu muhimu zaidi ni kuhifadhi heshima na usalama wa wanawake.
हम ये कहते हैं कि जब तुम्हारी बहन बेटी सुबह लोटा लेके खेत में टट्टी करने जाती है और वो अंग जो दिखाने लायक नहीं है, केवल उसके पति को देखने लायक है, वो अंग सारा गांव देखता है, तुम्हारा जेठ देख रहा है, तुम्हारा ससुर देख रहा है, जब तुम्हारी इज्जत लाज हया शर्म कहाँ चली जाती है?
Tunawaambia wanavijiji ya kwamba binti zenu na wake zenu wakienda shambani wakijisaidia huku wakionyesha sehemu zao za siri ambazo ni mume pekee anafaa kuona, heshima ya familia inatoka wapi hapo?
Itachukua muda sana kubadilisha mtazamo wa wanaume wa vijijini.
Hawafahamu vyema shida wanazokabili wanawake. Choo cha familia ya Poonam kinatumiwa kuweka viungo vya udongo na nguo.
Unahitaji kopo la maji ukienda haja kondeni au shambani, lakini ukienda chooni unahitaji ndoo nzima ya maji. Hatuwezi kumudu. Hivyo tunakwenda shambani na mama yetu kabla alfajiri, kwani kukicha wanaume huwa wanapitapita.
Wanawake wamekuwa wakibakwa na kuuawa wakati wakiwa njiani kwenda haja shambani. Serikali ya Modi imekuwa na malengo kabambe ya ujengaji vyoo. Suluhu ni jamii inahitaji kufahamu faida ya afya na usalama wa kutumia vyoo. Suluma Kasim, BBC.
Kweli dunia duara. Wakati ulimwengu umejiwekea shabaha ya kutokomeza malaria kwa 90% ifikapo mwaka 2030, visiwa vya Zanzibar nchini Tanzania inawezekana vikafikia lengo hilo mapema sana kabla mwaka huo. Miaka michache tu iliyopita Zanzibar ilikuwa na 40% ya ugonjwa huo, lakini leo hii malaria Zanzibar ipo kwa 0.03% tu. Visiwa hivi vimefanikiwaje kufikia hatua hiyo? Mwandishi wetu Sammy Awami alikwenda kudodosa hilo.
Abdulaziz amekumbwa na malaria kali.
Pole pole.
Kijana huyu ni mgonjwa pekee wa malaria katika wodi hii ya watoto hapa hospitali kuu ya Zanzibar, Mnazi Mmoja.
Tumejaribu kumwongeza damu na dawa zote anapata vizuri.
Lakini hakuipata malaria hii visiwani hapa.
Ya inawezekana kwamba huko anakotokea ambao ni nje ya Zanzibar, kwamba utumiaji wa dawa za malaria ni tofauti na tunaotumia sisi hapa Zanzibar. Na vile vile kwamba je, dawa alikuwa anamaliza dozi kabisa alikuwa anaandikiwa ya kutibu malaria. Japo kama alikuwa anatumia chandarua, lakini hakuwa na utaratibu wa kuweza kupulizwa dawa mara kwa mara katika sehemu zake zilizokuwa akiishi.
Miaka mitatu iliyopita, wodi hii imeshuhudia kushuka kwa hali ya juu kwa wagonjwa wa malaria. Mwaka 2007 kwa mfano, walipokea wagonjwa zaidi ya 100 ndani ya mwaka mmoja tu. Lakini ndani ya miaka mitatu iliyopita wamepata wagonjwa 91 tu kwa ujumla. Mafanikio ambayo Zanzibar imeyapata katika kutokomeza malaria hayapo katika matumizi ya vyandarua na kupulizia dawa tu, lakini hata katika matibabu pia. Naambiwa wako makini sana katika aina ya dawa inayotumika. Madaktari wanasema moja ya sababu kuu katika mafanikio haya ni aina ya dawa zinazotumika kutibu malaria. Wanaamini zina uwezo mkubwa wa kuzuia uwezekano wa kujirudia kwa ugonjwa huu. Pakiwa na wagonjwa wachache zaidi na zaidi waliopatikana katika maabara hii, swali ni Zanzibar imewezaje kufanikiwa kiasi hiki?
Kuhakikisha kwamba zile kinga, silaha za kupambana na mbu zinapatikana, kwa mfano kama vyandarua, na ndio kazi tunafanya kusambaza katika vituo vya afya pamoja na jamii. Lakini vile vile tunapuliza dawa majumbani kuhakikisha kwamba mbu atapoingia katika nyumba hataweza kuishi humo kwa sababu atapambana na dawa. Elimu ya afya kwa jamii, waweze kufuata maelekezo ya wataalamu. Hayo ni mambo muhimu ambayo yanatakiwa yafanyike katika nchi kuhakikisha kwamba ugonjwa unapungua.
Ndani ya muongo uliopita, Zanzibar imepulizia dawa ya kupambana na mbu kwa takriban 90% ya waishio hatarini. Wengi wa Wazanzibari hii leo, malaria imebaki kuwa simulizi tu.
1999 nilipata homa kali sana mpaka ikafikia kama mwendawazimu. Ikabidi nikapelekwa hospitali kule nikalazwa, nikapata sindano zile kama wanavyoita wenyewe wanaitwa ma-PBZ sijui.
Bi Fatuma amedhamiria watoto na wajukuu zake hawatapata malaria kali kama aliyoipata yeye. Na ikiwa Zanzibar itaendelea na kasi hii ya mapambano na malaria, basi inawezekana kizazi kijacho kikaishi pasipo hofu ya gonjwa hili hatari kabisa, malaria. Sammy Awami, BBC, Zanzibar.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja viwanjani na Dayo Yusuf.
Asante sana Zuhura. Naam, tuanzie Marekani na mpira wa vikapu NBA. Cleveland Cavaliers waliwapa adhabu kali mabingwa watetezi Golden State Warriors katika mojawapo ya pigo kubwa zaidi waliowahi kupata katika miaka miwili. Ushindi huo wa Cavaliers wa vikapu 120-90 hapo jana una maana kwamba sasa wako nyuma kwa tofauti ya mechi moja katika Series 7 kupata ushindi wa NBA mwaka 2016. Omari Mkambara na taarifa hii.
Kimya kwanza kwa heshima ya bondia Muhammad Ali, halafu kelele zilipoanza hazikukoma tena.
Cleveland Cavaliers waliingia kwenye mechi hiyo wakiwa nyuma kwa mechi mbili dhidi ya The Warriors katika saba bora. Walikuwa wanabahatisha kurudi katika ushindani, lakini iwapo Cavaliers watafanikiwa kushinda itakuwa labda kwa ajili ya mambo haya.
Puts it in. Kyrie Irving from way downtown.
Richard Jefferson na mapointa wengine pointi moja baada ya nyingine wakapata alama 30 na kuhakikishia Cleveland Cavaliers wametawala nusu ya kwanza ya mechi. Nyota LeBron James ndio alikuwa mkombozi katika nusu ya pili ambako alifunga vikapu 32 na alikuwa ameapa awali kuwa hii ni mechi ya kujenga au kumaliza. Na baada ya ushindi huo vikapu 120 dhidi ya 90, Cleveland Cavaliers wamejirudishia matumaini ya kushinda kwa mara ya kwanza taji hili la NBA na watakutana The Warriors tena katika raundi ya 4 hapo kesho.
Naam, soka ya ubingwa wa mataifa ya Ulaya sasa, na michuano inaanza kwa kishindo huku usalama ukipewa kipaumbele. Vikosi vya usalama vimewekwa katika sehemu mbalimbali nchini Ufaransa huku mashabiki wakihakikishiwa usalama wao. Wafaransa wanakutana na Romania katika mechi ya kwanza hapo kesho, lakini tayari kuna malalamiko kutokana na timu iliyoteuliwa kushiriki mechi hiyo. Upande wa Ufaransa, Karim Benzema na Eric Cantona wameachwa nje, lakini wamelalamika kwamba ni kwa sababu za ubaguzi wa rangi. Mfaransa Bakari Sagna hata hivyo amejitokeza leo kumtetea kocha wake dhidi ya madai ya ubaguzi wa rangi. Hatem Ben Arfa na Samir Nasri pia waliachwa nje ya kikosi.
Vous savez, le coach a dû faire des choix. Aujourd'hui,
Kocha ameshafanya maamuzi yake. Leo mimi niko hapa, ili hali wachezaji wengine wengi hawapo. Leo mimi mweusi na wengine ni Waarabu, wengine ni Wafaransa na tunao wa China. Na sidhani kama kuna ubaguzi wa rangi katika timu. Inahuzunisha kuwa matamshi kama haya yametokea wakati wa mashindano ya mataifa ya Ulaya. Tunataka kuondosha dhana hizi mbovu kwa kufuzu kufika fainali.
nous, on a envie d'effacer tout ça.
Bakari Sagna huyo. Na ndio hayo basi kwa michezo leo. Kwako tena Zuhra.
Shukran sana Dai Yusuf kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu na kuhusiana na ile taarifa ya vyoo kule India. Tunaanza na Miraj Mwana Kibinda. Yeye anasema watu wananikumbusha hali za kijijini, hasa nilichotoka zamani, lakini la kufanya kwanza wapewe elimu kwa taratibu, wataelewa tu umuhimu wa vyoo. Andrea John anasema kukataa kwa watu wa India kuwekewa vyoo ni kutokana na mazoea waliokuwa nayo, lakini sasa ni jambo la kuwapeleka taratibu, mwishowe watakubali tu. Na Magembe Mwalida anasema nani hajui umuhimu wa kutumia vyoo? Basi serikali iamuru asiyetumia choo akijisaidia atembee na kinyesi chake. Nadhani hapo kila mtu atajua umuhimu wa kuwa na vyoo. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video, na hata matangazo yetu ya Dira ya Dunia unayapata kupitia mtandao huo. Na hatimaye tazama hii picha ya aina yake ambapo samaki anaogelea akiwa ndani ya kiwavi wa baharini, yani jellyfish. Picha hii imepigwa na Tim Samuel mashariki mwa Australia. Samaki huyo alikuwa akijitahidi kuponyoka baada ya wataalamu wanasema ni kawaida kwa samaki kuwatumia viwavi wa baharini kwa mambo mengi. Na mpaka kufikia hapo tumefika mwisho wa matangazo yetu. Mimi ni Zuhura Yunus.
Nami ni Dayo Yusuf, kwa heri.
Tunawatakia mla